Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Miezi mitano iliyopita mwanadada Abigail Chams kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava aliachia track yake itwayo Nani ambayo amemshirikisha msanii Marioo all the way kutoka Bad Nation. Marioo alisimama kwelikweli na Abigail Chams katika wimbo huo na ikawa moja kati ya goma kali ambalo lilitrendi na kukiki sana hapa nchini Tanzania. Haikuishia hapo, wimbo wa Nani wa Abigail Chams featuring Marioo ulikaa kwenye top na kuwa wimbo ambao unasikilizwa zaidi hapa nchini. Tulishuhudia video za furaha isiyo na kifani aliyokuwa nayo Abigail Chams kipindi ameachia track hiyo na kuwa anatumia Siri kuuliza number one song in Tanzania na akawa anapewa jibu Nani ya Abigail Chams featuring Marioo. Of course, mwanadada huyo alikuwa anaonyesha furaha sana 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 baada ya track yake kuendelea kufanya vizuri siku baada ya siku. Hadi sasa audio wimbo huo kwenye YouTube ina miezi mitano huku ikiwa imetazamwa na watu 2,400,000, lakini baadaye alikuja akaachia official video ambayo ina miezi miwili na imetazamwa na watu 2,500,000. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba huu ni wimbo ambao una mafanikio makubwa sana katika safari ya muziki ya Abigail Chams ambaye yuko akitokea pale kwenye record label ya Sony Music Entertainment. Sasa siku ya leo mambo yanayotrend huko mitandaoni ni interview aliyofanya Marioo na Wasafi TV, lakini pia maneno ambayo Marioo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wanajiuliza kuna kipi kinachoendelea. Nadhani hata wewe unaweza ukawa mojawapo ya watu ambao wanajiuliza kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya Marioo na Abigail Chams, na why Marioo hazungumze maneno ya namna ile aliyosikika akizungumza kwenye ile interview, kwa sababu amesema moja kati ya watu ambao wanajutia kuwasaidia kwenye game, kuandikia pia ni mwanadada huyu Abigail Chams. So nadhani maswali ya wengi wanajiuliza why Marioo atoe kauli ya kwamba anajutia kumwandikia Abigail Chams. Kuna wasanii wengi sana hapa nchini ambao wameandikiwa nyimbo na Marioo hajawahi kuonesha kujutia kuandikia. So why kwa upande wa Abigail Chams imekuwa hivyo? Nataka nikusomee kwanza alichoandika Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu pia endapo utapata time utaenda kuisikiliza interview alofanya na Wasafi mwanzo mwisho. Kuna mengi sana kule ambayo utasikiliza, lakini hata kama utaisikiliza hiyo interview nadhani hutopata mwanga wa kipi haswa kinachoendelea kati ya Marioo na Abigail Chams. So mimi naomba unipe sikio ili nijaribu kushare na wewe yale ambayo nimeyafanyia uchunguzi na kuyagundua katika hili sakata la Abigail Chams na Marioo. Marioo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: nimechukizwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo unakubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unataka kiki, unataka kutrend Instagram. Hivyo ndivyo alivyoandika Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. So bado watu wanajiuliza hapa naambiwa nani, kwa sababu hakumface moja kwa moja Abigail Chams, lakini kwa wale wanaojua yanayoendelea mitandaoni wanajua kwamba Marioo anamwambia Abigail Chams moja kwa moja. Ujumbe wa Marioo ameandika, nimechukizwa kwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo unakubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unataka kiki, unataka kutrend Instagram. Akamaliza na kuuliza hivyo. Sasa kinachoendelea ni hivi. Baada ya Marioo kuachia kazi yake, baada ya Abigail Chams kuachia kazi yake akiwa amemshirikisha Marioo, kuna habari zilianza kutrend za kwamba Marioo anatoka na Abigail Chams. Baadaye ndo ikaja story ya Marioo na Paula ikawa imeshika kasi sana, na zishawahi kuwa story huko nyuma kwamba Abigail Chams na Paula walikuwa ni marafiki, lakini baadaye hizo story zikaja zikadaiwa kwamba Abigail Chams alikatazwa urafiki na Paula kwa sababu ya kwamba familia ya Abigail Chams ilidai kwamba Paula ni mtoto asiyekuwa na maadili mema na hivyo anaweza kuharibia mtoto wao. Hivyo ndivyo stories zilivyokuwa mitandaoni. Mimi naendelea kupatia zile story ambazo zilitrend huko mitandaoni and then tuje tuangalie ki muhimu ya kile kinachoendelea kati ya Marioo na Abigail Chams kwa sasa. Baadaye hizo stories zikawa kwamba Marioo alikuwa na date na Abigail kipindi wanafanya hiyo kazi, lakini baadaye ikaja onekana hizo story si za kweli, ila ikaonekana kwamba kuna hali ilikuwa ikiendelea ya sintofahamu kati ya Abigail Chams na Paula, na hata hiyo hali ilienda hadi kwa wazazi, kwa sababu tulishuhudia Kajala na mamake Abigail wakijibizana hata mitandaoni, hadi mamake Abigail kukiri kwamba mwanae bado ni hajawajua wanaume, kwa lugha nyepesi ni bikra. Kwa hiyo asingependa sana kuishi na mtoto ambaye anaonekana hajatulia, inawezekana inaweza ikamletea effect mtoto wake akaharibika. So ikawa hivyo, hali ikaendelea kuonekana si nzuri kati ya Abigail Chams na mwanadada Paula. Sasa baadaye, baada ya hizo issue kuendelea huko mitandaoni, ikaja ikatoka wimbo ambao Marioo amemshirikisha Alikiba unaoitwa Love Song. Hii nayo pia ikawa story kubwa kwa sababu Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walianza kusanua wadau kwamba wimbo huo verse aloimba Alikiba haikuwa verse yake, ilikuwa ni verse ya Abigail Chams. Lakini Marioo baada ya kutaka kutoa wimbo huo, Paula na Kajala walimtia chini na kumwomba aweze kuiondoa verse ya mwanadada Abigail Chams na amweke msanii mwingine, na ndipo Marioo alipoamua kumwomba Alikiba aweke verse ndani ya wimbo huo mpya ambao unaitwa Love Song. Sasa baada ya story kuwa hivyo, Mange Kimambi majuzi aliposti sasa ile version ya kwanza ambayo ndio mwanadada huyu ambaye anaitwa Abigail Chams alikuwa ameweka verse yake mle ndani. Sasa baada ya hiyo version kuvuja, Mange Kimambi akaambia watu kwamba mimi niliwaambia toka before kwamba aliyekuwa ameimba katika wimbo huo wa Love Song alikuwa ni Abigail Chams, lakini baadaye Marioo alimuondoa baada ya kupigwa biti na familia ukweni kwake, akiwa na maana baada ya kupigwa biti na Kajala Frida. Aliandika kabisa kwamba Marioo aliitwa na Kajala pamoja na mwanae Paula na akaambiwa endapo atachia kazi akiwa amemshirikisha Abigail Chams, basi ajue kwamba huo ndo utakuwa mwisho wa mahusiano yake yeye Marioo na mwanae. Na ndipo Marioo na yeye akaamua bora aweze kumuondoa Abigail Chams amweke Alikiba. Hizi ni story ambazo huko mitandaoni zina kiki sana. Nadhani kwa wale watu ambao wako karibu na page ya Mange Kimambi watakuwa walisoma haya. Hii sio kwamba story ambayo aliweka kwenye app yake tu, bali alikuja akaiweka hadi Instagram kwenye page yake, akawa ameandika hivyo, akaonesha yoyote ambayo alikuwa akiendelea na akapost hiyo vision inayosikika kwamba Abigail Chams ndo alikuwa ameweka sauti kwenye ile love song kwenye verse ya pili. Sasa maswali yakawa mengi, ameitoa wapi hiyo audio ambayo imesikika kweli kwamba huyu mwanadada Abigail ndo alikuwa ameweka verse, na hizi story zote za kwamba kwa kweli Abigail ndo alikuwa amehusika kwenye verse hiyo, lakini baadaye akaja akamuondoa kwa sababu Marioo alipigwa mkwara na Kajala pamoja na mwanae Paula. Hizo story Mange alizitoa wapi? Lakini baadaye mwenyewe Abigail Chams akaamua sasa kuposti clip kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anapiga, unajua huyu ni mwanadada ambaye amebarikiwa sana kwenye swala nzima la kupiga vifaa baadhi vya muziki. Kwa hiyo alikuwa anapiga kifaa kimoja katika mwenendo wa wimbo huo wa Love Song na akawa anapitia kama vile vile ambavyo Kajala, kama vile vile ambavyo Mange Kimambi aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hiyo ikaleta maana ya kwamba kumbe ni kweli ile story inayozungumzwa kwamba mwanamuziki Marioo alimuondoa huyu mwanadada kwenye first version na kumweka Alikiba ni ukweli. Sasa hapa Marioo analalamika kwa madai ya kwamba inakuwaje anaamua kuvujisha wimbo ambao walishawahi kufanya before, licha ya kwamba yeye hayumo ndani na project ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ni ya kwake ya Marioo. So imekuwaje mpaka amuondoe, imekuwaje mpaka aamue kuchukua hiyo version na kuivujisha kwa watu? Hizo nadhani ni story ambazo ndo sababu haswa ya Marioo kuandika haya mambo ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini vile vile Marioo amefanya interview na Wasafi na kusema anajutia sana kumsaidia Abigail Chams. Sasa sababu za kujutia kumsaidia Abigail Chams ni zipi? Sasa hapo ndio sababu ya kwamba inaonekana kwamba yawezekana Marioo hakutaka ifahamike kwamba alimfuta Abigail Chams kwenye wimbo wake na kumweka Alikiba. Hakutaka ifahamike kwamba kuna mazingira yote alifanyika ya kumuondoa Abigail ili yeye aweze kufanya kazi nyingine. I don't know if Marioo alimuondoa kweli Abigail kwa sababu aliitwa kama alivyosema Mange kwamba aliitwa na Kajala na mwanae Paula na kutiwa mkwara, au alimuondoa kwa sababu aliona hafiti kwenye wimbo huo. Mi sijui, lakini limekuwa jambo la kawaida kwamba msanii anaweza akamchukua msanii huyo akamweka kwenye ngoma yake, lakini baadaye asiporidhishwa na kile alichokifanya akamuondoa na kuweka msanii mwingine. So I don't know ukweli uko vipi, lakini haya ni baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa sana mitandaoni, na ndio maana nami nikaona niweze kushare na wewe, nikuletee ili uweze kujua hili sakata la Marioo na Paula linazungumziwaje, Marioo na Abigail Chams linazungumziwaje mitandaoni. So sisi tunaendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili tuangalie if kuna mambo mengine ambayo ni nyeti sana tuweze kusogezea uweze kulijua kwa ukweli zaidi, kwa sababu hapa tunaendelea kuungaunga tu, tunajaribu kuchukua haya na yale na kutafuta key ambayo inaweza ikasababisha kupata wazi wa kile kinachoendelea kati ya Abigail Chams na Marioo. Ni kwamba endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa zetu mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,